Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na Mange Kimambi pamoja na Sallam SK. Mange Kimambi pamoja na Sallam SK. Kwa Mange Kimambi bwana, hapa nimetoka kuletea story kwamba Mange Kimambi bwana ameweza kuleta SKENDO chafu kwelikweli kumhusu Sallam SK, kwamba bwana Sallam SK anadaiwa kuomba mapenzi kinyume na maumbile kutoka kwa binti mmoja hivi ambaye Mange Kimambi ameweza kumwelezea huko kwenye app. Sasa mimi nikataka nijue kupitia comment section watu wanasema nini kutokana na hiyo SKENDO ambayo Mange Kimambi bwana akaweza kuileta kwamba Sallam SK aomba Tigo kwa binti mmoja hivi, mwanamke mmoja hivi, sio mtoto, ni mwanamke fulani. Unaona bwana, na yule mwanamke bwana inavyoonekana ni kwamba ndo ameleta hayo au ushahidi kwa Mange Kimambi kwamba Sallam SK ameomba Tigo. Sasa Tigo ni nini? Ni kinyume na maumbile, au sio? Sasa watu hapa bwana, kuna mtu mmoja hapa akaanzisha mjadala mzito kweli kweli, na ndipo tulipokomea. Nikasema hebu acha niwasogezee wana Together tuweze kuona mwisho wake ni upi. Kwa huyu jamaa aliyeuliza kwamba hivi Tigo wanajisikiaje kutumia neno lao kwa namna nyingine, na ilikuwaje mpaka ikawa Tigo ni mparange? Ilianzaanzaje? Unaona bwana. So hii akaja akasema Tigo ilikuzwa na Joti na kundi lake The Comedy Show, enzi hizo vocha za Tigo. Akaja akasema kwamba huku kwetu tunaita pocha ya biashara. Wa Kenya hawa wanasema inaitwa pocha ya biashara au sim 2. Kwa sababu kwamba kwa Mpalange ni buza huko, mambo ya Uswahilini buza kwa Mpalange. Waliokuwa kulikuwa na wadada poa ambao wanajiuza kwa bei nafuu sana huko buza kwa Mpalange, ndio maana ilikuwa hivyo. Yakaja akasema kwamba sasa vocha ziliingiaje mpaka ikawa hivyo? Kwa sababu kwamba itimizi kwamba walikuwa wanauza vocha bei rahisi kipindi hicho, halafu na wadada poa walikuwa wanatoa nyuma kwa bei ndogo vile vile. Kwa hiyo vocha za Tigo za bei rahisi zikafananishwa na wadada poa wanaotoa maumbile yao kinyume, wanaotoa penzi kinyume na maumbile kwa bei ndogo. Yakaja akasema kwamba no, hii Tigo ilikuwa ni tangazo tu la hamia Tigo. We sasa ikawa maarufu kweli kweli lile tangazo kwamba kutoka mtandao mwingine kwenda Tigo kuna kuwa na faida dekedeke, basi ndo lilipoanzia. Okay, huyo hapa naye amekuja na maana nyingine, anasema ilikuwa ni tangazo la hamia Tigo. Kihamia Tigo kuna mambo dekedeke, mambo mengi mengi kweli kweli ya faida. Kwa hiyo ndipo lilipoanzia. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba hapana, lilikuwa ni tangazo la zamani la Tigo, lilikuwa likisema unatwanga kote kote. Unaona bwana kwamba lilikuwa ni tangazo la zamani la Tigo ambalo lilikuwa linasema unatwanga kote kote, yani mitandao yote kwa kifurushi chao cha bei poa. Anasema kwamba Wagalatia wakaichukulia ile piga kote kote kwa bei nafuu kwa namna wanavyojua wao. Aha. So hapa mimi nimejaribu kuwapitisha kwenye comment hizi ili tuweze kujua, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kwamba kwa nini neno Tigo likatumika kuwakilisha kinyume na maumbile. Kwa nini? So nadhani huyu hapa kidogo amenishawishi kwamba lilikuwa ni tangazo la zamani ambalo lilikuwa linasema unatwanga kote kote, yani mitandao yote kwa kifurushi chao cha bei poa Tigo. Wagalatia wakalichukulia ile piga kote kote kwa bei nafuu kwa namna wanaojua wao. Kwa sababu kwamba neno Tigo limeanza kutumika South America huko, ndio kampuni ya Tigo inamilikiwa na wapenda sana Tigo huko. So hapa anasema eti neno Tigo limeanza kutumika kutoka South America. Anasema kwamba na kampuni hiyo walikuwa wanapenda sana watu wanaofanya mambo. Akaja akasema pia kwamba Tigo herufi yake ya mwisho ni O. Anasema kwamba ndiyo chanzo cha kuitwa Tigo. Yakaja akasema kwa nini Wagalatia jamani? Kwa sababu kwamba mparange ni neno fulani hivi buza ambalo eneo hilo lilipewa jina la mzee maarufu wa eneo hilo, mzee Mparange. Inasemekana eneo hilo mabinti wengi wanatoa sana Tigo aka ndogo au jicho, yani wadada wengi wa bata. Ndo maana jina la kwamba yani wadada wengi na bata, anasema ndo maana jina la Mparange likajulikana zaidi. Okay, mi kitu ambacho nilikuwa nakitaka ni hicho, niweze kuona hapa watu wanasema nini. Kwa sababu kwamba hivi Sallam SK unamuona ni mtu wa kuacha kutumia mtandao wa Tigo kweli? Huyu anaonekana tu kuwa huo mtandao ni mtandao wake pendwa kabisa. Yakaja akasema kwamba hawajui kwa nini wanamuita Mendes. Kwa sababu kwamba ndo hapo sasa mtu unasikia anaitwa Mende alafu bwana huyu akaja akasema kwamba Mendes ni Jorge Mendes, meneja wa Cristiano Ronaldo. Walimuitaga hivyo wakimfananisha Diamond Platnumz na Ronaldo na Sallam SK na Mendes kama meneja. Okay. So huyu hapa anasema okay, sawa. Hata mimi hapa ndo nimepata tena kitu kingine. Wanasema kwa watu kuna vitu. Kwamba ile Mendes bwana, yeye anaitwa Sallam SK aka Mendes. So huyu hapa anasema kwamba Mendes hilo ni meneja wa Cristiano Ronaldo na Mendes waliamua kumuita Sallam SK kwa sababu Diamond Platnumz ni kama Cristiano Ronaldo wa Tanzania. Umaarufu wake na nini na vitu kama anavyofanya na userious wa Jorge Mendes. Yule meneja wa Cristiano Ronaldo ni kama userious wa Salamu Mendes, Sallam SK. Kwa hiyo manake na wakaamua kumuita Mendes. Oh, tayari kweli kweli. Yeye akaja akasema oh, sawa nimekupata. Kumbe ni walimuita Mendes yule wakala maarufu wa kucheza mpira, kwamba wakala maarufu wa kuuza wachezaji. Yeye akaja akasema watu wanapewa hadi Zantel, wewe unasema Tigo Mange Kimambi.